Leo siku ya leo na declare officially mbunge wetu aliyokuwa mbunge wa Luanda ambaye ndio speaker wetu wa assembly, Honorable Mulele, ulitoka samani kwa ODM, toka kabisa, hatutaki pia kukuona.
Aende kabisa. Aende. Hey.
Ayugu, Honorable Ayugu
Kafupi.
Kafupi, tunakuambia kwamba toka kabisa, don't interfere with ODM members.
Kabisa aende. Aende.
Tumepata ukweli ya kwamba nyinyi mnahusika na pesa ndogo ndogo zenu hizo zile ziliibiwa za kung'ang'ana nazo kununua watu wetu.
Na Manyasa pia.
Hata kubali. Honorable Manyaza, uko pia kwa rada.
Yeah. Yeah.
Tunaona umekuwa mole katika hii party.
Na kuchunguza polepole.
Tunakuchunguza wewe pia. Umeanza pia kuwa mole.
Yeah.
Honorable Manyasa ambaye unatoka Mwibona, unaanza kuwa mole katika party.
Yeah.
Tunakuchunguza pia, takuweka kwa rada.
Utaenda.
Na mi naitwa Zakayo Manyasa, nikiwa area MC wa Mwibona Ward. Kwanza nataka kumuelezea ya kwamba kama alikuwa na nia ya kwamba wanafikiria wanataka kutoa Mheshimiwa Spika wetu wa bunge la Vihiga, Mheshimiwa Christopher Mulele kwa chama, wamechelewa. Mheshimiwa Spika alitoa uamuzi wake binafsi na akatoka kwa chama cha ODM na akajiunga na chama cha UDA before hao walete hiyo presa yao. Mimi kama mheshimiwa kutoka ward ya Mwibona na pia kuwa naibu karanja wa bunge la Vihiga, huyu chairman mwenye anajiita Zebedi Osabwa, kwamba sisi tumechaguliwa, especially mimi nimechaguliwa, hii ni muhula wangu wa tatu, na kazi yangu sio kufuatana na yeye. Yeye kwa miaka zake ni mzee kwangu. Sasa wa election iliyopita Emuhaya hakuweza kutoa hata mwakilishi wa wodi mmoja katika Emuhaya. Yeye akiwa chairman wa chama cha ODM alijaribu kupiga vita yule mwenye alikuwa amesimama kwa chama cha ODM Emuhaya, na akasupport yule candidate mwenye alisimamia kwa chama cha UDA, Mheshimiwa Omboko kutoka Emuhaya. Sasa yeye ni nani kuja kupigia sisi kelele hapa Luanda na kutupanga vile sisi tutafanya kazi na chama cha ODM? Mimi namuonya yeye asijaribu kuleta mchezo wake hapa Luanda. Kitu ya kwanza, yeye hakusupport Mheshimiwa Christopher Mulele wakati alikuwa anatafuta kuwa spika wa bunge la Vihiga. Mheshimiwa Mulele alichaguliwa na kura 23. Kura 14 zilitoka kwa chama cha UDA. Kura 3 zilitoka kwa independent candidate, wale wenye tunafanya nao kazi katika bunge letu la Vihiga, hao ni MCAs wenzangu. Na kura zenye ziliongezea mheshimiwa kupita kura ilikuwa kura yangu mwanachama wa ODM, ilikuwa kura ya Kelvin Mwangu mwanachama wa ODM na wenzangu. Sasa yeye ni nani wa kuanza kuleta vitisho ya kwamba sisi wa MCAs wa Vihiga tutoe Mheshimiwa Christopher Mulele kwa kiti? Yeye ni nani? Yeye hata hawezi simama kura ya kuwa ya nini village elder kwa area yake. Yeye akitaka kuleta hii siasa hapa Vihiga tutakimbizana na yeye vilivyo. Yeye nani alimchagua kama chairman wa chama cha ODM? Na mimi nataka kuuliza my deputy party leader Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Hao ndio watu watakufanya uanze kupoteza mwelekeo. Na wakiendelea hivi, mimi mwenyewe nitaamua na bado nafikiria ni nini nitafanya kutoka siku ya leo. Kama wataendelea kufanya hii upuzi, na mimi nimekuwa nikikutafutia kura left and right, nimekuwa your biggest supporter in Vihiga County, na mimi pia ni MCA, najaribu kutembea nikiambia watu wangu wakupigie kura. Hii mchezo lazima itaisha. Na kuanzia leo nataka kuona Zebedi. Mimi ni mwanachama wa ODM na wewe hakuna kitu utanifanya hivi Vihiga.
Yeah. Kwa majina mi naitwa Rosa Ananda, Viongozi wa ODM wanaangalia wale ambao wanataka ndio wanaweka kwa chama, wanaweka wanakuwa delegates. Kama sivyo unatupwa nje. Kwa hivyo sisi hatutakubali hiyo.
Naitwa Isaac Maganga nikiwa mwanachama na pia delegate wa ODM kutoka hapa Mwibona. Kura ya mwisho kupigwa hapa Vihiga County ya officials wa ODM ilikuwa pale Mbale, wakati tulikuwa tunapigia mtu ambaye anaitwa Butiko kama chairman wa ODM Vihiga County. Inaathiri chama kwa sababu wale watu ambao wamepatiwa uwezo wa kuongoza chama wamechukua misimamo tofauti kwa vyeo tofauti, alafu wanaanza kufrustrate wale wengine ambao hawasikizani nao kwa maono.